Tumeanza curtain raising, the main event is just about to begin.
Deadly. Every day.
It's the lifestyle we choose.
More to come, more to come.
Ukiwa mle ndani anapozunguka, mimi nilikuwa nahisi kama yuko kuviringika tayari, gari imepinduka. Hongereni sana madereva, nyie ni watu mahiri sana.
Naam, ni siku nyingine tena, bado tuko hapa katika tarmac hii ya huku wilaya ya Simanjiro. Tuko Mererani hapa ambako tunaendelea na ile rolling and drag race. Tumemaliza rolling, lakini sasa tunaingia katika drag race yenyewe, ile wanasema ngumu kumeza. Yani hapa ndo tunataka tuone gari zenye power zinazoweza kulaunch, alafu tuone nani anacheza vizuri. Tunakwenda kwenye 10 seconds ama tunakwenda kwenye 19 second au 15 second au 12 second. Tutakuja kuona hapa performance za gari hizi ambazo tutakuwa tukiziona hapa. Ziko Audi hapa, ziko BM, kuna Maxman, VW Polo, kila aina ya gari ambayo unaijua wewe ambao uliweza kuiona katika day 1 tutakutana hapa. Mimi naitwa Captain Michael Malue na kukaribisha hapa ili uweze kufahamu nini ambacho kimetuleta hapa. Klabu ya TTMC wametuleta hapa. Ikiwa hapa tunapata burudani nzuri sana, lakini pamoja nami niko na David Maseko. Mambo vipi mwanangu?
Yes, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Safi kabisa.
Mziki uko hapa. Soon tutaona gari zikiingia hapa.
Tuko live.
Tunakwenda kwenye drag race, tumetoka kuona ma riders au na ma drivers wako katika driver briefing.
Yes.
Nini ambacho kimezungumziwa kwenye driver briefing?
Yes, drivers wapo katika mudi nzuri sana. Wamejiorganize, wapo zaidi ya dereva 24 ambao watakuwa kwenye magrupu manne, na kikubwa ni kwamba they want to have fun na tuta have fun wote kwa pamoja katika hii circuit short sprint quarter mile ya mita 400. Kwa hiyo drivers wote wataenda katika makundi hayo na zitaendwa 2 by 2, yani zinaenda gari kwa gari, alafu tunapatikana mshindi, zinaenda zinaenda, alafu mwisho tunapata final. Hivyo ndio ambavyo itakavyokuwa. Kwa hiyo
So na leo tutakuwa na hit zile tano alafu tunakwenda kwenye knockout.
Yes, exact. Alafu tunakwenda kwenye knockout stage ambayo itakuwa inatoa baadaye inatupa fastest lap. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho kitafanyika na kupunguza ile kuweka ile competition zaidi, kutakuwa kuna wale wakubwa na wadogo wanachanganyika katika grupu moja.
Nimeona watu walikuwa wanaogopa ogopa, wengine wanajistukia stukia, hapana hivi ikaenda ikarudi.
Yes.
Gari nyingine ndo zinakuja hapa, tutakwenda kuziona, lakini nataka tupate pia nafasi ya kwenda kuwasikiliza. Kwa kumalizia, kabla tujakwenda kuangalia kile ambacho tunakwenda kukifanya hapa.
Yes. Kikubwa ambacho tunataka kukimalizia hapa ni kwamba tutaenda kupiga hizi stage, tutaenda kupiga hii circuit, baada ya hizo mita watakuja kupiga tena kama ulivyosema kwenye hit, tutafanya hit sita jumla. Kwa hiyo zote hizo inabidi uperform, zote hizo inabidi ufanye fastest lap, kwa sababu kila moja na zawadi yake na kila moja baadaye tunakuja kupata mshindi wa jumla. Kwa hiyo hicho ndio kilichopo. Tuna Maxman hapa, tuna Audi, tuna Molel, tuna Jason, tuna Ali Daud, tuna Gilbert, numbers driver top top top.
Bana, tusipoteze, unaweza kuziona gari hapa, kuna Mini Cooper iko hapa, lakini kuna Subaru iko hapa. Lakini kabla tujaanza, twende tukasikilize ma driver wenyewe wanasemaje, wamejipangaje kuja katika drag race hii, katika hit ya kwanza. Captain Michael Malue na team nzima Racing Show, it's show time after the interview.
Tunamshukuru sana Mungu kwanza kwa mafanikio yote na hapa tulipofika. Zaidi ya yote ningeshukuru watu wote ambao wamekuja kuanzia madreva mpaka mashabiki as in, mafans wa huu mchezo wa magari, na zaidi ya yote ni wale masponsors ambao wametushika mkono mpaka tukafikia mahali hapa. Wote nawashukuru sana sana sana. Event ya kwanza tulifanyaga mwaka jana, it was a successful, lakini tunashukuru sana wao wote wamejitokeza wakafanya hii kuwa zaidi. Nashukuru mimi ni kama tu mimi ni msemaji wa club la kibinafsi, mimi naweza kusema ni power ya teamwork, kwa sababu ni club ni kubwa. Hii yote akili unaiona hapa, idea na manpower sio ya mtu mmoja, ni ushirikiano wa watu wengi. Kuna executive team tuko 10, kuna wengine pia members wapo wengi wanafika karibia 30. Kwa hiyo ni mawazo ya watu wengi pamoja na nguvu kazi ya watu wengi mpaka tumefika hapa, na tuna mipango mingi sana Kama tumeweza kufanya drifting exhibition, next time Mungu akisaidia tutafanya drifting competitions, tutafanya rolls na drags kama tulivyofanya. Kwa kuna mambo mengi yatakuja huko mbele kutokana na clubs na manifesto zetu. Mi kwa madereva nawashukuru sana kwa kuparticipate, na wale walio miss tunaweza kuwaambia pole kwa wale waliotokea. Yamkini hata wamemiss sio kwa sababu walikuwa wanataka, labda kwa sababu ya mambo yako nje ya uwezo wao. Lakini pia niwapongeze kwa sababu wao kweli waliregister na wangekuwa miongoni mwetu hapa leo, lakini hawajafanikiwa kuwepo. Lakini pia nawashukuru kwa kitengo hicho cha kutia nia kwamba wangekuja, lakini imetokea wajaja. Wale waliokuja nawashukuru zaidi, maana wamefanya hii bila wao tusingekuwa na hii event. Kwa hiyo madereva nawashukuru sana. Next time tutakuwa na event nzuri, tutajaribu kurekebisha makosa yote yaliyokuwepo. Kama leo tulikuwa tuna shida ya mambo ya jump start na baadhi ya vitu mbili tatu, next time tutarekebisha hayo yote na yatakuwa sawa.
Kiukweli kwenye hii day 2 ambayo ndo drag, kiukweli leo nimejiandaa vizuri. Kulikuwa kuna issue fulani ambazo ndogo ndogo kwenye gari, lakini tumesha clear zote. Leo kiukweli nadhani wapinzani wangu wajipange, yaani group nitakalokuwepo kiukweli lazima tupambane, tuoneshane ubabe kiukweli. Kwenye hizi gari bwana, kuna vitu baadhi baadhi huwa tunafanya. Nadhani mara ya mwisho nilikuwa kuna stage sijafika, lakini sasa hivi nashukuru nimefanya forged na injectors nimeweka, nimeongeza ndio. Vitu vingine nadhani watu wanajua vinavyowekwa, ma turbo, takula nini, ni vitu vya kawaida. Kiukweli ushindi ni lazima, kwa sababu ushindi unaanzia kuanzia namba 4 namba 4, 3, 2 na 1. Zote hao wote ni washindi. Napambana, nataka nifike kati ya hizo namba. Kwa hiyo nina uhakika ushindi ni lazima.
Rolling of course sijashiriki, nimeamua tu nisishiriki, lakini leo nipo. Rolling ya jana kwanza, unajua rolling ni ngumu, ina jump start nyingi, alafu because you have to, inabidi ukadirie kufika pale, ina ujanja ujanja mwingi sana. Alafu gari yangu mimi, I just come here to have fun, it's a family car. Gari yangu I'm just preparing it, haijatoka bado. So I still want to shiriki, unajua mapenzi yetu haya. Performance of my car is very good. I know I'm not winning, but I won't be the last. That I can assure you. Kabisa. Alafu kingine, the environment here, let's be honest. The environment walivyo organize, this is proper. I've not seen any organization on a rally event kama hii. This is very good. Even just you guys, the media being here, is something that is supporting us. So tunashukuru sana. We really appreciate you guys. Please, if mnavyo mnafanya nini, make sure these things are posted. Unajua nyie ndio mnaleta awareness ya hii mchezo. When you look at most of the countries, hii mchezo iko juu, Tanzania tuko chini. And the most important people ni nyie watu wa media. So you're doing us a big favor and really appreciate. These are the things that we talk about every day. And let's just keep supporting each other. This is the biggest event ya Mererani this year. And I think I'll be honest to say it's the biggest event I've been. Like concerning the organization. You might have not, you don't, you might not have a huge turnout, but it's well organized, well organized. Hakuna sogeni barabarani tokeni huku. Safety, everything has been considered. So I'm really happy for the event.
Ah, yes. Naona mnapamba sana. Of course, mmefanya rolling vizuri na leo tupo kwenye drag race. Vipi timu imejiandaaje na wewe performance ya vyombo vimejiandaaje?
Timu iko vizuri na kila kitu, performance mtaiona. Naamini kilichofanyika jana kinafanyika leo. Yes.
Kwa hiyo uhakika
Mia mia.
Unawaambiaje fans, kwa sababu watu wametoka mbali kuja kuona vyuma? Kwa hiyo tunategemea vitu vikubwa sana kutoka kwenu.
Yeah, waenjoy. Ya leo ni zaidi ya ile ya jana. Kila siku stage zinaenda juu.
Nakutakia kila la heri.
One love bro.
Kama mnavyoona, huu ni mwendelezo wa mashindano yetu ya jana, na kiukweli tunafurahi na tunashukuru kwa support tuliyopata. Kama mnavyoona, event yetu imekuwa kubwa, imefanyika kwa ukubwa ambao hata sisi tulitamani iwe hivi, lakini imekuwa zaidi. So day 2 tunategemea itakuwa kubwa kwa sababu day 1 ilikuwa kubwa zaidi. So day 2 tunaamini itakuwa kubwa maybe mara mbili ya day 1. Programu yetu leo pia sio ngumu. So far kama unavyoona magari yanaendelea kuangaliwa, kuchekiwa, kila dereva anapitia chombo chake kujiweka sawa kidogo, lakini muda sio mrefu kutakuwa na briefing ya madereva kwa wahusika wanaohusika, lakini kama unavyoona sisi wengine tumeendelea kufanya majukumu mbalimbali kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, ila muda sio mrefu tunategemea kuanza ratiba yetu ambayo ni kama saa 4:30 hadi saa 5.
Na leo tunawaletea drag race bana, quarter mile. Leo ni siku ya kulaunch magari na kuondoka. Leo bana, leo ndo tunajua nani ni dereva na nani alikuwa na bahati.
Kwa zile za two wheels za toboa
Two wheels bana, kwa kweli watajitahidi na watapambana, huwezi kusema.
kwenye kategoria yao.
Mwisho wa siku ni mchezo na mchezo ni matokeo mwisho wa siku, huwezi jua. Hata jana watu walishangazwa, kuna magari watu walitegemea ata perform lakini ikawa tofauti. Ni ngumu kupredict, lakini so far track itaamua nani ni mbabe, na ratiba yetu kama nilivyosema itaanza muda sio mrefu. Mzunguko utaanza wa kwanza na wa pili mpaka mchana karibu na lunch break. Baada ya lunch break tutaendelea, kutakuwa na brief session katikati kama kawaida. Yaani burudani haitakiwi ipoe.
Basi wacha nikushukuru sana. Asante sana.
Nashukuru sana bro, nashukuru sana, karibuni muenjoy.
Sasa kwa competition niliona jana tulipoanza vitu viko vizuri sana. Naona kuna gari zinanyanyuka poa sana na pia competitors wamekuwa wengi. I think tutakuwa vizuri at the end of the day ya leo. Okay, I think kuna Audi tumeangalia jana hapa hivi, ni sedan fulani. Yeah, yule jamaa, yani at the end of the day tunaweza otea kila mtu kwamba that's the champion, eh. Ile gari ina power na V8 ya maana mzee, na ameichuna nasikia iko stage 3. Kwa as far as mimi hapa nikiambiwa niseme champion ni nani, hamna mtu ataigusa. Though kuna VW pia nimeona zinainuka vizuri sana.
Mwanachama wa SF, SF5 Crew, J-Spec, wanachama wa Arusha. Yeah, in short, yeah.
Naona una Forester matata sana, vipi umejiandaaje? Jana sijakuona lakini leo itakuwaje hapa kwenye drag race?
Unfortunately jana vitu vili vitatu vilisumbua sumbua, lakini so far so good. We give it a shot today. Bado hatujachelewa.
Jana the performance was good, sio mbaya. At least hata jua the weather kidogo ilikuwa sio mbaya, kidogo ilikuwa promising, nzuri. Leo ni drugs. Jana kidogo it was favorable for the cars kwa sababu stress gari sana yani, kwamba you just roll unaenda tu.
Just loading.
Sasa leo ndo na stress gari, so watu wameamsha vyuma wanafanya test kidogo pale, alafu yeah, baadaye ndo tuanze. So yeah, should be good, should be a good day. Leo ndo tutajua, hii sijua niko na slow hivyo hapa, so let's expect something, but gari zipo, watu wamesuka
Inakuwa nyama, watu wana nyama.
ko mwisho wa siku ndio hivyo. So yeah, we expect something. So gari zipo, watu wameunda gari zina make power, so hapa ni mambo ya driver mode sasa. Driver mode na gari ikikaa poa, you get results, good results. Turn up ni nzuri, turn up ni nzuri, drivers pia, afu cooperation pia ni nzuri. Unajua lazima umue na ile community fulani, so bila community, bila kuwa na ile passion, yani same passion, inakuwa ngumu.
Ah, ilikuwa nzuri, nilikuwa nimefurahi. Gari it was pulling, of course. Yani tuliongeza a lot more power than before. Last year we were struggling a bit, ilikuwa inakatakata. In this year tukarekebisha kila kitu, ndio maana sasa hivi ukaona inakimbia sana, yeah. No, today leo nitanyoshwa sana leo. Sababu I can't launch, it's real drive, automatic, yeah. I can't build boost off the line. Yeah, it's a very big turnout. Very big turnout. It's good for the event. Hopefully next year it becomes bigger. Yeah, it's attracting a lot of people.
Ah, inshallah iko vizuri. Leo nategemea leo ndo siku yetu sasa.
Leo ndio siku yetu.
Nategemea leo tutafanya vitu vizuri leo.
Okay.
Yeah.
Na gari umeweka nini? Umeongeza nini extra ambacho
Ah, ile gari ni turbo tu. Yeah, tuweka turbo kubwa, mixture nzuri ya mafuta. We hope for the best today.
Tumeona shifting zinavyoenda ni tofauti kabisa
Yeah, iko vizuri yeah. Namshukuru Mungu iko vizuri. Tutafanya collection zetu za Tanga. Yeah.
Na nyama vipi?
Lazima tuzile.
Zipo.
Yeah, zipo.
Fillet kabisa.
Lazima tuzile, nyepesi sana. Kwanza tunawashukuru Tanzania hawa walio organize event. Event imekuwa nzuri, nimeparticipate event nyingi sana.
Yeah.
Yeah, but this event imekuwa well organized, sehemu kubwa, people are chilling, yeah.
Yes, Philip, here we are. How are you, brother?
I'm fine, and you?
Yes, you had a great fun kwenye rolling yesterday.
Yeah, for sure.
How about today?
Today I'm expecting to have more, actually, in theory.
Okay.
If the launch, I can get the launch properly, should be better.
Is it going to be more interesting? Yeah. Because it has a launch.
Yeah, it is a launch.
Yeah.
So let's hope to keep it nice and so it's to have more fun than yesterday.
So you have some fillet meat today.
Yeah, kind of. Crunchy nyama, you know.
Okay. Okay, good luck, sir.
Pamoja, grazie.
Asante.
Asante.
Kiukweli the game is changed. Game imebadilika, sio kama ile ya zamani. Tunaona game it's worth, watu wana mode za kukufa mtu.
Yaani ukiona hizi gari zilizokuja leo, yani it's like watu wameamua kufanya. They are very serious. Kwa the game is changed, mabadiliko ni jambo jema. Nikiona gari ambazo ziko hapa mod zake ya bei rahisi ni labda 10 and above mod ambayo mtu kaifanyia kwenye gari. Sasa sponsor ina maana game huwezi kujua. After all watu wengi wametoka Kenya, Dar, wapi, Arusha kuja huku kwa sababu ya this one.
Kutoka mbali. Yeah.
Na unajua kama wewe mwenyewe unajua kwamba ukija hapa you have to come with the team, with the other person, yani kuna vitu vinaongezeka. So sponsors lazima waongezeke na lazima wawe serious, waweke mzigo wa kutosha ili vitu vingine viwe poa.
So hii
Gari iko vizuri, gari inafanya vizuri ko let's see.
nyama ziko tayari.
Nyama ni nyingi sana, mpinzani wetu ni Maskman ko tutajua.
Ni nyingi mno. Sawa sawa, maana tulikuwa tuna point sekunde chache sana, naona zilikuwa zinakaribiana. Kwa hiyo leo inaonekana itakuwa tight sana.
Yeah, leo yeah, itakuwa game tight kidogo.
Okay.
Yeah.
Na unaonaje organization proper team turn up zote zilizokuja hapa?
Honestly, event plan kila kitu kimekaa, yani it's the best event so far. Yani kuanzia arrangement, mashabiki, kila kitu kinavyo arrange na drivers, everything kiko perfect.
Na nyinyi driver safety yenu mnaonaje katika?
Competition iko very tough today because magari mengi yamejipanga, so it won't be a easy job.
Yeah.
Kuna kazi kubwa ya kufanya, but we are expecting good things to happen, yeah. So far performance iko vizuri. Yeah, our target is to kupata namba ambazo ni chache zaidi.
Okay.
We won't mention it, but kwenye ma 11 au below 10, but below 11.
Yeah, so yesterday was rolling and then today we're doing drag racing. So gari zinaanza from zero kama mnavyoona hapa.
Okay.
So today it's a lot more complicated, it's more competitive. Kuondoka from the line ni harder kuliko ile ya rolling ya jana. So today things lazima vibadilike.
Yeah, you need to have a launch, right?
You have to get your launch right, don't miss a gear. Yeah. Ina mambo mengi kweli. Yeah, I mean yesterday the car was moving good.
Yeah.
Jana tulipata shida moja, clutch ili slip kidogo.
Okay.
Sasa leo nimefanya practice launch kidogo hapa sasa hivi.
Yeah.
Clutch kama ili slip. So I don't expect good performance kwa leo.
Okay.
Tutaona clutch ikishika tuta do good.
Lakini nyama zipo.
Zipo of course, yes. Lakini kuna gari kadhaa ambayo tunajua tu ni ngumu. Zina launch very good, especially the German cars.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay, let's enjoy and tuone the turn up.
Sawa sawa.
Yes.